Shalom shalom, habari za saa hii popote pale ambapo unanifuatilia. Mungu akubariki kwa kukuamsha salama na kukupa siku hii njema. Ni moja kwa moja toka katika ofisi ya matangazo ya Nabii wa Ishara Tanzania. Leo nimeona vema sana niweze kuletea kitu ambacho sasa nimekiona kwa ndoto, lakini nilishakitabiri. Sasa hiki nilichokiona kwa ndoto kinaonekana ni kitu kinasisitiza ama kinaweza kikaleta picha tofauti. Nimeona nikwambie na waombaji haswa ndio wajue na muhusika mwenyewe aweze kujua namna ya kusimama. Nimeshangaa sana leo katika ndoto, yaani ndoto ya usiku mzima leo ilikuwa ninaonyeshwa habari ya rais. Yaani sijawahi kumuota huyu. Nakumbuka mara ya kwanza nilishawasimbia mwaka juzi kwamba niliota habari ya rais ambaye na alikuwa ni huyu aliyepita ambaye ameshafariki. Niliota kuwa yani rais akiwepo yule aliyefariki, nikaota kwamba kabla hajamaliza muhula wake kukatokea rais mwingine, na yule rais mwingine aliyeingia baada ya manake ya hayati Magufuli akawa anamzungumza yule aliyepita vibaya. Hilo jambo nilisema lipo kwenye video, nilizungumza mwaka juzi kwamba nilimuona rais tena akiwa kwenye gari ya wazi, yani alikuwa anapita kwenye gari ya wazi, zile gari za marais zile, akiwa anasema, yani akiwa anashangilia kama vile kwamba tumeshinda tulichokuwa tunataka. Lakini sasa alikuwa anashangilia, kumbuka, baada yani wakati huo tayari alikuwepo hayati Magufuli ndio yuko madarakani. Kwa hiyo nikaota ndoto hiyo. Wakati huo tayari nimeshatabiri kipindi cha nyuma sana kwamba rais wa tano aombewe kwa sababu huwa hamalizi muda wake, huwa anafeli kwenye uchaguzi ama huwa anafariki. Sio kwamba nasema hivyo kwamba nasema hivyo kwa sababu gani? Nasema kwa uzoefu wa kinabii. Mataifa yote yamepimwa na Mungu, nilisema. Na sisi, mimi nabii ambaye nina hekima kama zile za kibiblia, lazima nijue mataifa yanapokwenda. Kwa nini? Mataifa yote yamesharatibiwa ndani ya kanuni za Mungu. We imagine, kwa nini nijue ratiba za maisha ya mwanadamu kwamba kipindi hiki anapitia haya, alafu nishindwe kujua ratiba ya taifa? Yaani hii ratiba ya taifa ni rahisi zaidi kuliko ratiba ya mtu. Maana mtu mmoja mmoja ni vitu vidogodogo. Ni sawasawa na kuambiwa uchunguze, utafute nani kitu katika mchanga. Yaani utafute punje ya mchele katika mchanga na utafute nini? Utafute labda chungwa kwenye mchanga. Ni rahisi sana kutafuta chungwa. Kwa kulimulika taifa ni rahisi kuliko mwanadamu. Kwanza kipindi hicho nikaota kwamba kuna, yani tukiwa katika, tuna rais wetu ambaye ni hayati Magufuli, basi nikaota kuwa kuna rais mwingine katokea katikati yake kabla yeye hajamaliza muda, akawa wanashangilia sana, alafu akawa anamsema rais aliyepita ambaye alikuwa ni Magufuli. Ilikuwa ni fumbo kabisa, mpaka nikasema kwamba watu wengi sana hawakuelewa ujue. Nilizungumza mapema sana, nikasema nimeota mmoja kati ya marais wa Afrika Mashariki anafariki. Yaani wakati huo nilikuwa naogopa kwa sababu ya ile vitisho vizito sana vya wakati wa hayati. Kwa hiyo nikaamua kusema nimeota mmoja kati ya marais wa Afrika Mashariki amefariki. Sasa badala yake akaja akafariki rais wa Sudani. Watu wakafikiri nimetabiri kuhusu rais wa Sudani. Ndio nikaenda live nikazungumza kwenye ndoto niliyoiona. Sasa kwa kuwa madhabahu hii sasa hivi taifa inalitegemea, wala sina shaka na hilo sasa hivi. Tayari taifa inalitegemea kwa sababu mambo yanayosemwa tayari sasa hivi yameshakuwa yanafanyiwa kazi, kwa sababu wamejua kabisa ninachosema ni kweli, na watu kwa sababu wanamheshimu Mungu.
Nimeota leo ndoto hii tena, nashukuru Mungu nilikuwa kuna vitu nimesahau hapa nilivyoanza kusema tayari kuna vitu hapa sasa hivi nimekumbushwa hapa ambapo sasa rais ndio alikuwa anasema sasa. Sasa rais alikuwa mazingira gani? Yaani mazingira niliyoshangaa ni kwamba yani tulikuwa kama mahala ambapo penye msiba, ambapo inaonyesha kwamba ni kama vile Rais Samia atafiwa. Ngoja niseme tu wazi. Yaani kwa sababu ni ndoto, ngoja niseme imetokea, haikutokea, si ni ndoto? Yaani nikaota kama vile tuko kwenye msiba, lakini sioni kama ni msiba kama msiba. Yaani kama vile tukio la huzuni, kwa sababu rais nyuma yake kulikuwa kuna mama mmoja ambaye yule mama nahisi kama ni bodyguard wake. Alafu mimi nilikuwa nimekaa kwa pembeni. Sasa nikawa namwambia rais, mbona badala rais kabisa, Rais Samia huyu. Mama, mbona mama mheshimiwa, mbona badala ya kukaa kwenye kiti unakaa chini? Yaani kakaa chini. Kitu ambacho mimi kwangu niliona sio kawaida. Kwa nini rais akae chini kwenye mavumbi? Nikamwambia ungekaa kwenye kiti, akasema hapana, ngoja tu nikae hapa. Nikamwambia lakini unajua watu wakija wakikuona na wewe ni rais alafu umekaa chini sio vizuri.
AUX
Afadhali ungekaa kwenye kiti.
FM.
Nikasema ni vema rais ungekaa kwenye kiti. Kwa hilo swala likawa gumu kwake, namwambia akae kwenye kiti, lakini akawa hataki kukaa kwenye kiti, akaamua kukaa chini. Lakini nikawa namwambia hivi, unajua mheshimiwa, kuna vitu ambavyo nimejifunza, alafu ningependa sana nikuulize wewe unafahamuje.
AUX
Nikamwambia zamani ilikuwa nafikiri hiyo inakuja,
TKFM tupo chimbo.
unajua nitakupiga.
Bluetooth.
Kwamba zamani ilikuwa ni rahisi sana. Naona humu ndani kuna kamanda mmoja ananisumbua sana huyu. Mtoto wangu wa mwisho anasumbua sana hapa, mtundu mno. Nisamee watazamaji. Napenda sana kuwa karibu na mimi lakini ni msumbufu. Kwa hiyo ikawa nikamwambia zamani ilikuwa nyinyi marais mnapokuwa mmekosea, sisi manabii, na nilisoma kwenye historia kwamba wakuu wa dini wa nchi walikuwa na uwezo kuwawajibisha nyinyi, lakini siku hizi haiko hivyo. Sasa mnapokosea inakuwaje? Akasema sasa hivi haiko hivyo bwana. Sasa hivi haiwezekani kufanya kitu kama hicho. Sisi ndio tunaoshika dola. Nikamwambia sawa, ninyi ndio mnaoshika dola, lakini je, mnapokosea inakuwaje? Huoni kwamba kwa vile sisi hatuwezi kuwaonya watumishi wa Mungu, huoni mnaweza mkapata majanga sasa, kwa sababu Mungu mwenyewe ataingilia kati kuja kuwaonya au kuwapa adhabu? Akasema sawa, lakini sasa ndio taratibu. Ndio taratibu. Nikasema okay, anyway, nilikuwa tu nauliza. Lakini nikawa nimeshangaa sana kwa nini rais amekaa chini badala ya kukaa kwenye kiti. Wakati hii ina tafsiri ya kushushwa kutoka katika kutoka katika nafasi alionayo mtu kwenda nafasi ya chini. Lakini kitu kingine nilichokuwa nakishangaa, tukio lenyewe ni kama la msiba. Yaani utafikiri kwamba tuko kwenye msiba hivi, kwenye maombolezo. Lakini sioni kwamba watu wakiomboleza, yaani ni kama vile tuko kwenye matanga, lakini rais baadaye kukaa kwenye kiti kakaa chini. Na mimi nikaa namwambia akae kwenye kiti. Sina mashaka sana na hii ndoto, kwa sababu majira yenyewe nilisema kabisa ni majira ambayo ni ya kafara, manake misiba ya viongozi mwaka huu kama kazi. Yaani tunatarajia kuaga viongozi wengi, wengine wastaafu, wengine waliopo kama kazi. Lakini vita ya huyu rais kwa kweli kwake ni kubwa sana. Yaani naomba Mungu amsaidie. Kwa sababu yeye hakuchaguliwa, yeye amewekwa tu na sheria. Yaani mimi nasema hao watu wa CCM mngempisha tu mama amalize muda wake.
kwa amani. Amalize muda wake kwa amani. Nimeshatoa maelekezo. Kama ikionekana anashindwa kuongoza, nimeshazungumza kabisa, vyombo vya ulinzi na usalama ndio maana vinaitwa vya ulinzi na usalama. Vikiona nchi rais haipeleki salama, wao watatusaidia. Watatusaidia kubeba nafasi yake na kutufikisha kwenye uchaguzi salama. Mimi naomba tu msimwangamize huyu mama mapema. Sababu ya mambo ninayoyaona na majira yanaonyesha kwamba ni majira yani kati ya mwezi wa pili na mwezi kutoka wa 9 mpaka wa 11 ni majira ya Masihi kukatiliwa mbali. Manake kuna kiongozi ambaye atakuwa kama vile ana, yani kuanzia sasa mpaka majira ya pili. Kwa maana kwamba mwaka jana ilitokea namba kama hiyo ambapo mwezi wa pili wa tatu tuliomboleza. Mwaka huu manake baada ya uhuru mwezi wa 9 ule mwezi wa 12. Mtoto kiboko. Da, mwanangu. Sio mchezo. Basi bwana utatengenezewa. Kwa hiyo ikawa mwezi wa pili wa tatu tukaomboleza. Lakini sasa mwaka huu mwezi wa pili nchi itaingia majira ambayo ni ya maombolezo pia. Unaona? Na mwezi wa tatu itakuwa nchi inaingia pia majira ya kumwaga mtu mwingine ghafla. Sijui mnanielewa? Yaani mwezi wa pili maombolezo, mwezi wa tatu mtu anaondoka ghafla. Kuna yani pia itaambatana, inawezekana pia ikaambatana na baadhi ya ajali na nini, lakini kuna watu wenye majina yao na wakuu, majira yao ya kuondoka ni hayo. Sasa majuma 62 yalinenwa na Nabii Danieli ambayo yanatafsirika miaka 62 ama miaka 6 na miezi miwili, ndio tafsiri za yale zile namba zile. Sasa sina shaka baada ya miaka 60, mwaka huu, mwaka kesho tuna, yani kati ya mwaka huu mpaka mwaka kesho ni kwamba yani kuanzia sasa hivi ninavyosema mpaka kufika mwaka kesho mwishoni, yani kumwaga rais kutoka katika nchi yetu, kwamba tunamuaga kwa maana kwamba anakwenda kupumzika kwa amani, kwa maana kwa msiba wa rais mmoja kati ya marais, yani si ikitokea si jambo la ajabu. Niseme tu wazi, kwa sababu kuna wale wastaafu wapo, si jambo la ajabu. Kwa hiyo wale wanaopenda kukopi unabii watakopi hapo, najua watakopi, lakini nimeshasema yani kwa mwaka huu na kwenda mwaka kesho kumwaga moja kati ya marais awe madarakani ama hayuko madarakani. Sasa kwa mfano hata rais, ukiangalia rais wa Zanzibar, yani majira yake yanaonyesha kwamba mmoja kati ya wakuu wake anamuaga mwaka huu. Sasa inapoonyesha namna hiyo, maanisha inaonyesha mzazi, huwa inaonyesha, sina maana kwamba nalenga mzazi wake yeye, huwa inamaanisha mzazi yote, yani baba mdogo, baba mkubwa, mjomba, shangazi ama kiongozi aliyemzidi yeye. Huwa inamaanisha hivi. Kwa hiyo inaonyesha hivyo. Nachoomba tu wajitahidi sana kulinda afya ya wazee wao, hasa rais wa Zanzibar na Tanzania bara pia, kwa sababu pia Tanzania bara hakuko salama, nimeshasema vile vile. Sasa rais aliye madarakani anaonyesha yuko kwenye msiba. Sasa msiba unaomgusa mpaka rais, maana yake tuwaombee sana marais wastaafu na walioko madarakani wenyewe, ili Mungu awanusuru. Lakini kukaa chini kutoka kwenye kiti napo maana yake tumwombee rais mwenyewe pia, anaweza kama akakata tamaa sana, pengine akakata tamaa sana kwenye nafasi yake ya uongozi. Anaweza akakata tamaa sana. Nachoomba, kwa vile hii ni ndoto, ndoto ni ndoto bwana, itatimia haitatimia, lakini Mungu ndio anajua nabii wake anamtumiaje. Madam nimeshasema, waombaji naomba muombe. Niliyoyasema juzi tarehe 1 mmeyaona yakithibitishwa na rais mwenyewe kuhusu habari za usaliti mkubwa kwa rais. Hizi habari za usaliti mimi nilikuwa nazungumza kabla ya mwaka kuisha. Watu wangu nilikuwa nawaambia Kwamba subiri tu mwaka mpya nitazungumza. Sasa mimi najuaga mambo mapema tu kabla. Wala ichukue, yani singojei wakati, ila najua mapema, ila nasubiri wakati ufike niseme, kwa sababu wezi wa unabii wako wengi sana sasa hivi wanaotafuta kiki. Kwa Mungu awabariki sana wote ambao mmesikia haya. Nisaidie kushare ujumbe huu. Waombaji Tanzania, ombeni, muombeni rais amalize salama. Amalize salama. Nilipokuwa kisiwani kule nimetoa maelekezo yote kwamba ikionekana vurugu zimezidi za kugombea hicho kiti, basi vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo nimeshasema mwaka huu vitakuwa na mikiki mikubwa sana, kwa sababu vitendo vya uhalifu vitakuwa vingi, ajali zitakuwa nyingi, misiba ambayo nimezungumza miwili imeshatokea tayari. Nilisema taasisi zozote zile zinazoanza na majina T, B, K, nafikiri mlisikia juzi Tayari nafikiri TAKUKURU wameshapoteza mtu. Alafu mmeona kabisa nani? JK wa zamani ameshapoteza mtu tayari. Yaani taasisi zinazoanza na majina T, ikiwa ni pamoja hata na makanisa, sijui kanisa leo linaandikwa T, linaanza na T, sijui TAG Tanzania TAG, basi mwaka huu ni kwamba kuuguza sana na kupoteza viongozi wenu wala sio ajabu. Kanisa la TAG, sijui T nini huko, yanaanza na T ama K, sijui KKT, sijui nini, wataaga watu wao. Niseme kabisa, huu sasa ni unabii kabisa, wataaga wakuu wao, sijui K nini huko, B, makanisa yetu B pia hivyo hivyo. Kwa mfano Burundi wataomboleza pia, Burundi wataomboleza. Kwa hiyo hii inayosema ni ndoto, lakini inaambatana na unabii ambao uliosalia, unabii uliosalia ni vitu vya wazi tu. Mungu awabariki sana. Naomba tuombee. Nimesema pia mataifa yatatupigana, hiyo nimesema mwanzo, na hii sasa narudia, yani tarehe 1 nimesema mwaka huu 2022 huu tarehe 1 unabii wangu, na leo nasema kuna mataifa yatavurugana mwaka huu sana kwenye dunia. Yaani kupigana pigana au wahalifu sijui waasi wale na nini, vurugu zitakuwa ni balaa. Yaani Mungu asaidie sana. Kenya pia muwe macho sana na hao waasi hao na hizo balaa zingine. Maana Kenya pia na wenyewe nao wataomboleza kuaga viongozi wao. Mungu awabariki sana. Huu nao ni sehemu ya unabii uliosalia, kwa sababu umeambatana na ndoto leo. Sikutegemea kumuota kabisa rais, lakini Mungu awabariki, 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 na muombee taifa letu liende salama, livuke salama. Huyu rais aliyopo mwacheni atawale, amalize, kwa sababu hamjamchagua nyinyi. Nyinyi watu wa CCM hamjamchagua. Naomba sana mumwache amalize, alafu mkagombee pale 2025. Kama inawezekana mjitoe kwenye chama hicho. Rais afadhali alivyoamua kwamba watoe tu rais, waondoe ili tuone ubavu, nchi ibadilike. Huwezi kujua, pengine inawezekana kwamba Mungu anataka mlete rais mwingine. Jitoeni kwenye chama chenu, muingie vyama vingine mgombee. Kwani shida iko wapi kama mna power ya kugombea? Kuliko kumvuruga huyu wakati yuko kwenye utawala, mwacheni amalize salama. Mungu abariki sana na Mungu awatie nguvu watu wote ambao mnamwombea rais na nchi yetu na hasa mambo ya usalama. Mbarikiwe sana. Anasema huyo naye anataka kuwa nabii anayekuja. Yupi sasa? Tutawapiga spana manabii wa kukopi unabii. Ulikuwa unamaanisha mwanangu. Huyu ni barikiwe sana. Barikiwe sana. Huyu hao bwana hatari sana na ninaye aliyenifuata mimi, mtoto wangu wa kwanza, yeye ni Junior Prophet, naye ni mtabiri mkubwa tu mzuri sana. Ananisaidia sana. Huwa nikiondoka yeye ni huwa anaona matukio ya hapo kwa hapo, pia anayaona. Acha ya siku zilizopita awe nao kuja, lakini hapo kwa hapo. Sasa wadogo zake hawa hapa. Naona hawa jamaa. Hawa jamaa hawa ndio wananisumbua hapa ofisini. Mbarikiwe sana wapendwa. Mimi nipo kifamily zaidi. Kwa kweli nipo kifamily zaidi. Mimi ni baba. Mimi ni baba, sipo kwa ajili ya kutisha watu na kuwawekea watu sijui. Yaani ukinipenda unipende, usiponipenda utajua mwenyewe kwa sababu labda nipo kifamily zaidi. Mimi ndio nilivyo na watu wananijua nipo kifamily, ni mlezi mimi. Mlezi wa watu, mlezi wa roho za watu, na kwa sababu hii nipo kifamily zaidi.
Mungu awabariki sana sana. Wapenda wote, nisaidie tu kushare ili ujumbe ufike. Huo ni unabii part 2.